Amen. Tuamini, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, nakupa sifa, nakupa shukrani kwa ajili ya kipindi hiki. Na alika Roho Mtakatifu utamalaki na unatawale na unitumie, uondoe kila vikwazo na kila roho inaweza inuka kupinga neno lako Baba. Kila vita vya ibilisi wakati wa neno nakemea katika jina la Yesu, shetani ashindwe. Kila vita vya ibilisi wakati wa neno nakemea hiyo roho ipate kushindwa katika jina la Yesu. Shetani na mpango yake Baba ashindwe. Unitumie Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, maana mimi ni chombo mwanzo na mwisho wa neno hili. Naomba uonekane kwa sababu wewe ni Bwana, na neno hili naomba katika jina la Yesu liwe la baraka kwa watu wako, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza kuendelea, nitasoma mpaka 16. Inasema Luka Mtakatifu 5:1 kuendelea. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona masiwa mbili zimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika masiwa moja, ndiyo ya Simon, akamtaka ipeleke mbele kidogo na bwani, akaketi akawafundisha makutano akiwa katika masiwa. 4. Na alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkasuse nyavu zenu mfue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosa usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitasusa nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washiriki wenzao waliokuwa katika masiwa nyingine wache kuwasaidia. Wakacha wakasichaza masiwa zote mbili hata zikakaribia kusama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini mbele ya Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alisikwa na msangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washiriki wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukifua watu. Hata walipokwisha kusiegeza masiwa zao bwani, wakaacha vyote wakamfuata. 12. Ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma, naye alipomuona Yesu alianguka kifudifudi, akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye mara ukoma wake ukamuondoka. Akamuonyosea mkono wake akamugusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamuondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani na ukatoe sadaka kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi, wakamsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijitenga, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili la Luka, maandiko inazungumzia mambo muhimu hapa kuhusu imani. Haleluya. Kuhusu kumkaribisha Yesu.
kwa maisha yako, kwa sababu katika somo hili maandiko yanasema huyu Simon na wenzake, vile maandiko imesema, hata wale wana wa Zebedayo walijaribu kufanya kazi usiku kucha kutafuta samaki, hawakuweza kupata kwa sababu walikuwa wanatumia nguvu zao na uwezo wao, hawakumkaribisha Yesu awatangulie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu walijaribu kwa nguvu zao, walijaribu kwa uwezo wao usiku kucha, maandiko imesema hawakupata chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Basi maandiko imesema Yesu akiwa amepita akaona masiwa yao imepakiwa mahali mbili, akaingia akaketi juu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kupitia kwa neno alikuwa anawafundisha, alikuwa anawahubiria, na akaona Simon akamwambia, twika, yaani endesha hizi masiwa mbele kidogo, mukafue samaki. Simon tunaona anasema katika maandiko kwamba usiku kucha wamefanya kazi hawakupata kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu inuliwe. Lakini Yesu akamwambia nenda. Ukisikiza vile Simon alijibu, alisema kwa neno lako. Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Yesu akajibu akasema kwa neno lako tutasusa nyavu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akajua Simon ya kwamba yeye kama mwanadamu amejaribu kwa kila njia, wamejaribu hawakupata chochote, lakini sasa akasema kwa sababu wametumwa na mwenye amewatuma ako na uwezo, ako na mamlaka ya kukuinua, ya kukubariki na kukupa kibali. Ndio maana Simon alikubali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko yamesema vile Simon mwenyewe alikubali, akaendesha mpaka mahali alionyeshwa. Kuna kipindi kingine unaweza anza kufanya kazi na hiyo kazi sio yako. Huku muhusisha Yesu, mwambie ikiwa ni mapenzi yako nifanye hii kazi ama hii biashara, nionyeshe ishara. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao walifanya peke yao bila kuongozwa na Roho, bila kuongozwa na Yesu. Lakini hapa maandiko yamesema yeye mwenyewe akawaambia, nendesha hizo masiwa mbele kidogo, mbele kidogo. Kwa hivyo in other words, wakati umeokolewa na Yesu, Yesu ndiye atakuonyesha baraka yako iko wapi. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe ndiye anaweza kukuongoza akuondolee vizuizi. Kuna giza inaweza tesa mtu hata akose kuelewa baraka yake iko wapi. Kuna wengine wanaweza hisi kwa magonjwa, yeye akipata pesa, pesa yake ni ya hospitali kila wakati, mpaka magonjwa imemzoea. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako leo utaponywa na Mungu atakupa pumziko na utakaa salama. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wao walibarikiwa kwa sababu walitii. Shida ndio hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanasikiza lakini kuweka lile neno into practice inakuwa ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanaona hii ni mambo ya kawaida, lakini Simon akajua ya kwamba tulikuwa peke yetu. Sasa mwenye ametutuma ako na mamlaka. Ndio maana maandiko yamesema alianzia neno kuwahubiria kando ya ziwa, akawaambia sasa, peleka hiyo masiwa yenu mbele kidogo, mtasusa hizo nyavu na mtafua samaki, kule ndio kuna baraka. Nataka uelewe neno lile utatoka nalo hapa leo likusaidie. Naomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi akutangulie mbele na akuonyeshe baraka yako iko wapi kuanzia leo, katika jina la Yesu. Usiende ukitapatapa na uking'ang'ana. Nimeomba kwamba Yesu atangulie mbele katika jina la Yesu, kwa sababu Simon alipokubali na akasema kwa neno lako nitaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kumaanisha alipokea. Haleluya. Hapo sasa wakati alipokea ile anointing kwa kukubali ya kwamba kwa neno lako Yesu nitaenda, ndio maana alibarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii neno haiwezi ikampata mtu ambaye hachaamini abarikiwe, ni ngumu. Mwenye anapokea ni yule ameamini, nimetumwa na neno la Mungu na lazima nitoke niende mbele katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo yeye alijua ya kwamba walikuwa kwa uwezo wao, walikuwa kwa mamlaka yao ambayo ilikuwa kidogo. Tazama vile waliteseka usiku kucha, lakini walipopata neema, neema ya uokovu ilipowashukia, walipotumwa wakatii, neno lile lilibadilisha maisha yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao waliponenda na kuanza kuvua, walikuta samaki nyingi. Tazama kupitia kwa Simon, ile masiwa ingine ilikuwa imebaki nyuma, ililetwa naye ikajaa samaki, maana aliita wale wengine katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako utabarikiwa. Mwambie watu watakopa kwako. Si umwambie vizuri, kwani uko na deni? Mwambie watakopa kwako. Sasa akiangalia chini, watakopa kwake kweli? Ako na wasiwasi namna gani? Mwambie hii neno ni yako. Mwambie hata kama ulikula githeri na haijakarangwa, Bwana amesema atakuinua. Mwambie Bwana atakubariki. Mwambie Yesu ametangulia mahali unaenda. Mwambie hivyo tena. Mwambie hivyo tena. Mwambie Yesu ametangulia ili akuinue, ili akubariki. Wale waliokuona chini zamani watashangaa. Haleluya. Amen. Maandiko imesema ya kwamba hata Simon mwenyewe alishangaa. Bwana apewe sifa. Can you imagine usiku wote umetembea hukupata chochote, lakini asubuhi uko na samaki zimejaa, maana Yesu ameingilia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Yesu mahali ameingilia, lazima mambo yabadilike katika jina la Yesu. Lazima mambo yabadilike katika jina la Yesu Kristo. Na tunaona neno la kunyenyekea kwa Simon. Maandiko imesema yeye akafika mahali alipoona hayo mambo yote, aligundua yeye ni mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Yeye aligundua yeye ni mwenye dhambi, akapiga magoti kwa kunyenyekea. Mnaelewa? Wale ambao mmesaa hizi karibu na maji, vile hatari iko kwa maji, maji ni mengi. Kama ile ilistua sisi juzi, zilikuwa mingi. Kwa hivyo Petero hakujali anapiga, huyu Simon hakujali anapiga magoti wapi, hakujali. Hata pale kwa maji, Simon alipiga magoti kuonyesha heshima, kukaribisha ile baraka isije ikapotea kwake tena. Ndio mnaona Simon aliendelea kuinuliwa na akapungia wengine mkono akawaita. Bwana apewe sifa. Yaani kuonyesha ya kwamba amekutana na baraka. Bwana apewe sifa. Akapiga magoti akasema, "Ondoka kwangu, e Bwana." Haleluya. Akasema, "Ondoka kwangu." Bwana apewe sifa. "Kwa maana mimi ni mwenye dhambi." Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa kuonyesha heshima, akanyenyekea na akasema, "Bwana, nakuomba uondoke kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi." Basi Yesu akamwambia, "Usiogope." Ambia mwenzako, "Usiogope." Mwambie hata kama wanakutusi, usiogope. We mngojee Mungu na atakuinua. Vile aliinua Simon, mfanyie hivi, mwambie na wewe ndio ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Hakuenda kupokea kesho, aliambiwa na Yesu, kona ile pande ile ndio kuna nini? Baraka. Kwa hivyo alionyeshwa mahali atapata nini? Samaki. Kuna mama niliombea pale kwa maombi, akaniambia sasa ndiye ameisha vizuri. Ameisha kabisa, hata hajui nini inaendelea. Sababu ametumana avocado gunia 4, gunia. Ametumia gharama kununua avocado. Akanihesabia. Ametumia gharama kuweka kwa gari, sikuja. Ametumia gharama tena kutumana mpaka zifike mahali alikuja asiweke ziive. Lakini sasa haziivi. Kila siku akienda hapo, anakuta hata moja kwa gunia 4 hazijaiva. Sasa akaniuliza swali, sielewi vizuri kama walizikata kabla ya wakati, ama iko setani pia anaweza fanya avocado aisuie ikatae kuiva.
Hiyo swali unaonaje? Gunia nne hakuna hata moja imeiva, zote ni mbichi na zimekaa muda, sababu hiyo ndiyo biashara yake. Anashindwa, hajawahi pata avocado imsumbue kiwango hiki. Bwana apewe sifa. Nikamwambia sasa, sitaki niseme mambo mengi, maana roho yake ilikuwa na uchungu, anaona hasara. Nikamwambia sasa, tukimaliza hii maombi, Mungu atatangulia, atatakasa hizo avocado na zitaiva katika jina la Yesu. Kwa hivyo nikastabiria kwa mamlaka ya Mungu. Bwana apewe sifa. Alipoenda kesho yake alinipigia akaniambia, unajua vile nilifika huko kugusagusa nakuta moja moja inaiva. Kesho yake zimeiva zote. Bwana apewe sifa. Na sio zile zinaiva halafu unakuta kumbe sio kuiva ni kuoza, hizo ziliiva. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wewe unaonaje? Ni shetani alikuwa hataki ziive? Eh. Kwa hivyo pepo ni pepo. Bwana apewe sifa. Shetani anaweza zuia mahali baraka inatoka usunguke mpaka uone kama Mungu amekuacha. Lakini kwa sababu yeye aligundua siri na akajua hata avocado inaweza ombewa iive kama imeingiliwa na mapepo. Kwa maana hii avocado ni biashara ya mtu shetani anapigana nayo ili amtoe kwa hiyo biashara. Anaweza kukufunja moyo huyu ibilisi na kuambia sasa, si unaona avocado imekataa, jaribu nyanya. Bwana asifiwe. Ukinunua nyanya mingi nayo ukileta hapo ukute badala siive, zinatani maybe into yellow. Unashindwa kwani kunaendaje? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kwa kila jambo hapa chini tumesoma hivi. Yeye mwenyewe huyu Yesu alimwambia Simon ya kwamba sasa wewe utakuwa wa kuvua samaki tena. Kwa hivyo tunaona huyu Simon alikuwa anaitwa rasmi ili awe muhuduma, yaani aliitwa awe minister kwa kuminister neno la Mungu. Aliitwa kuwa mchungaji. Nataka muone tofauti. Mtu mwenye ameitwa kama Simon huwezi mfananisha na mwenye amewekea mkono. Hapo kuna tofauti kubwa. Huyu ameitwa spiritually, ameitwa kiroho na Mungu mwenyewe katika roho kwamba wewe nimekuita upeleke neno langu kwa mataifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa kule kunyenyekea, kupiga magoti, ilionyesha kupokea. Tupe Yesu makofi. Alinyenyekea ili apokee ile anointing. Kwa hivyo usipigane na mtumishi wa Mungu yoyote, maana hujui amebeba mamlaka gani. Bwana apewe sifa. Kuna wale wamejiwekelea wao wenyewe, na ichaandikwa hivyo. Imeandikwa vizuri kwamba Joshua aliwekelewa mikono na baba yake Musa, baba yake wa kiroho. Ukisoma Yeremia, maandiko yanasema hakuwekelewa mkono, maana aliitwa tangu tumboni mwa mama kwamba yeye atakuwa nabii. Ukisoma Samsoni, maandiko inasema aliitwa, ikasemekana hata mama yake akiwa na mimba asikunywe pombe, asikunywe kitu cha kulewa, kitu kilicho kikali, kwa maana ndani ya tumbo yake amepepa mubarikiwa. Bwana asifiwe. So ni vizuri unapotembea ujue jinsi gani unatofautisha. Kuna eneo unaweza gusa njia zako zifungane milele ama uise, kwa sababu yule ni munadiri. Maandiko yanasema Samsoni akaitwa munadiri, ngawaje kwa maisha yake ya mwisho yeye ndiye alijiharibia ile neema alikuwa nayo, ndiye aliharibu mwenyewe. Kwa hivyo Simon akajua ya kwamba yeye ameitwa into ministry work. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye wakati aligundua ameitwa, alipokea kwa kunyenyekea. Si kama vile mwingine anapiga simu anasema, "Senior, bado unalala?" Anaongea hivi hivi. "Amuka basi uniombee." Hiyo ni heshima? Bwana asifiwe. Hiyo sio heshima. Biblia imesema Simon alinyenyekea akapiga magoti. Hapa chini kuanzia mstari huo mwingine wa 12, maandiko imesema alipokuta mtu amejaa ukoma mwili mzima, ule mtu wa ukoma naye alifanya nini? Alipiga magoti.
Alisujudu mpaka chini, akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unitakase. Haleluya, naomba unitakase. Akamwambia, ninataka, takasika, na akapona. Alipopona aliambiwa enda afanye nini? Alipopona na akaambiwa nenda ufanye kama vile Musa alivyoamuru, wakati umepona enda kwa kuhani. Halo, enda mpaka kwa kuhani ujionyeshe, utoe sadaka ya kutakasika kwako na utoe ushuhuda. Haleluya, tupe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukienda upone na tuliomba hapa, uende unyamanze, itajulikana uliponea Kwale, uliponea Kangwale, uliponea Mombasa, uliponea wapi? Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alimwambia nendeni kwa kuhani utoe sadaka ya kuteketezwa ili iwe ushuhuda kwao kwamba Yesu ametenda. Inafaa wewe uliokolewa kuonekana mabadiliko, maana wewe sio mtu wa dunia tena, umetengwa, maana Bwana ako pamoja nawe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye kama angeenda akose kutoa ile sadaka vile aliamulizwa, ile ugonjwa ungerudi. Bwana apewe sifa. Kuna magonjwa mengine yanahitaji sadaka. Unapoombewa na kufunguliwa, nenda kwa kuhani na useme, hii sadaka inisimamie ugonjwa huu wa sukari usirudi tena, ugonjwa huu wa presa isirudi tena. Amen. Hii roho ya umasikini isirudi tena, iende na iende kabisa katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yeye Simon aliitwa ili awe mhubiri, lakini aweze kutambua ni baraka gani ziliyo ndani ya Yesu. Kwa hivyo kwanza yeye abarikiwe, ndiye aenda kuambia wengine, mkiniona hivi Yesu anaweza, amenitoa mbali, sikuwa na mavazi zamani, lakini sasa niko nayo. Sikuwa na kazi zamani, sasa niko nayo. Sikuwa na biashara zamani, sasa niko nayo. Sikuwa na familia, sasa niko nayo. Mkiniona hivi, Yesu amenitosa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako na wewe kwako iwe hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Simon akaambiwa, wakati ambao umeokolewa, umepakwa mafuta ya Roho, wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Na pia ndani ya hii baraka pia kuna uponyaji. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu wa ukoma alitakasika ili waweze kutambua kumbe unaweza barikiwa ukiwa ndani ya Yesu, unaweza pona ukiwa ndani ya Yesu. Biblia imesema alipomalizana na wao alienda kando kidogo, mahali pa siri, akaomba peke yake. Bwana apewe sifa. Akaenda akaomba. Kuna malaika wengine hawasuki haraka mahali kuna kelele. Kuna malaika wengine wanataka, kuna kipindi unaweza anza kuomba kama wale mko na watoto wadogo nyumbani. Sasa umesikia roho amesuka, unataka kuomba kabisa, anakuja anakuambia nataka maji. Na wewe unastuka, unajua usipochunga unaweza mgonga. Ama umchune masikio, ona, umfurute hivi. Uone naomba. Unajua umepoteza ile neema ulikuwa nayo. Ndio maana maandiko yanasema hasira ya mwanadamu haitendi mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa ukitaka kusiwe na hiyo mfurutano, wewe kama mzazi pigia watoto chakula, panga kila kitu, wamelala, jipeleke mbele ya Mungu. Amen. Jipeleke kando mbele ya Mungu, omba ukimaanisha ili Bwana aonekane. Ndio maana yeye mwenyewe maandiko imesema akaletewa wenye magonjwa mengi akawaponya. Baada ya kuwaponya akajitenga, akaenda mahali ili aombe peke yake. Kwa hivyo mtumishi yoyote anataka taimu yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata mtumishi anastahili wakati wake apumzike, aongee na Mungu wake, ndiye acha kukuombea baraka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukipigia mtumishi simu na akuambia ngoja kidogo, wacha kuendelea kupiga. Tii sauti. Ngojea kidogo. Si ati akuambia ngoja kidogo, unakata, unaandika message. Unajua hiyo ni simu bado unapiga.
Sababu hiyo message ataenda kuangalia, anakuta ni wewe tu bado unaleta kikwazo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri ukionywa uwe sikia. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini Simon aliita wengine? Aliita wengine kwa sababu kazi ya Mungu huwezi ukafanya peke yako. Bwana apewe sifa. Ili waendelee mbele, watesti vile nguvu za Mungu zinavyofanya kazi katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Na wewe ukibarikiwa usikule peke yako. Uambie mwingine hivyo. Si umwambie na ngoja umwambie ndiye niendelee. Mwambie tena. Mwambie tena. Muulize na fungu la 10 unatoanga. Baraka ingine inapoteleanga hapo. Hata Yesu alijua hawapendi kutoa. Unajua saa ingine pesa ni ngumu kutoka kwa mifuko ya watu. Inahitaji iongezwe tena maombi. Muulize mwenzako uongezewe. Bwana asifiwe. Ni jinsi gani ilivyo vyema vile Matendo ya Mitume 20:35 nasema Yesu akawaambia, heri wenye kutoa maana watabarikiwa. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walifundishwa wajue the meaning of giving and the power when you give. Bwana asifiwe. Tena wajue ni vizuri kutembea na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio uwe inatakikana wakati unaenda kufungua biashara unafanya what we call analysis. Sio kwenda tu na kufungua. Kuna analysis yako mwenyewe, kuna ya roho. Ndio maana maandiko yanasema Musa akawaambia nenda mchunguze nchi hiyo Mungu amesema tuende. Sio kuamka na kuenda tu. Bwana apewe sifa. Unaweza fungua biashara mahali na uende uanze kuuza maziwa, kumbe watu wa area hiyo wote wamefuga ng'ombe, hukuchunguza. Sasa nani atanunua maziwa na wanampenda ya ng'ombe? Kwa hivyo utafunga. Bwana apewe sifa. Lazima uangalie. Haleluya. Kwa hivyo hapa akapewa orders ili Yesu akamwambia ya kwamba wewe kuanzia leo hautakuwa unavua samaki, utakuwa unavua watu. Maandiko yamesema akaacha vyote. Akaacha nini? Vyote. Akaacha ile masiwa na wenzake kando ya siwa, wakamfuata Yesu. Bwana apewe sifa. Hiyo ni kumaanisha nini? Wakati umeokolewa na Yesu, kama ulikuwa unatusi watu zamani, ama ulikuwa mrogi, si hata warai wanakuanga. Ama ulikuwa mrogi, ama ulikuwa mserati, ama ulikuwa na mambo fani fani, unaacha nyuma na unasema sasa ninaenda mbele katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima kuna vitu viache nyuma. Maandiko inasema uokovu ni wako binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo lazima ujitenge nayo ili uanze kuonekana umekomaa na Yesu amekuita. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye akaendelea mbele na Yesu akaponya wakiwa hapo ili wajue pia miujiza inafanyika. Kuna wengine hata ukiwaambia unaweza ombewa upone na kuambia hapana. Magonjwa yote lazima mtu adungwe sindano. Bwana apewe sifa. Na kama sindano imekataa, utangojea ingine. Bwana asifiwe. Lazima uombe na umwambie Bwana, katika hii hali naomba uingilie katika jina la Yesu. Kwa hivyo kwa nyumba inaweza wezekana ni wewe peke yako umeokoka. Basi ikiwa ni wewe peke yako, chunga uokovu katika jina la Yesu. Na Bwana atakushika mkono na atakulinda siku zote. Yale mambo yote unaona ni magumu kwa maisha yako, naomba Bwana irahisishe, iwe rahisi kwa maisha yako, isije kakulemea. Bwana atembee na wewe, Bwana akupe moyo, Bwana akuinue, uone siku njema, siku ya baraka, na wewe useme hakika Bwana amenitendea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wale miaka imeendaenda, usisinde kwa kioo sana. Hii kioo imetengenezwa na mzungu na inaweza kukudanganya. Asubuhi inaweza kukuonyesha you are still young. Mchana mchana jua ikiwake kuonyesha umezeeka hivi, sababu jua imekuja. Ni kioo ya mzungu. Bwana asifiwe. Usisinde kwa kioo, itakupoteza. Angalia kidogo kama umejipaka mafuta vizuri, enda mbele.
Usigusaguse useme nimeisha hivi. We. Mwambie Bwana, tembea na mimi. Bwana inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka inaweza kuja wakati wowote depending vile unaingojea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale ilifika kipindi hawana chochote, wanaosha nyavu zao waende nyumbani. Lakini Yesu akaingilia akawaambia, hata kama mmepanga vitu ya kwamba hamkupata kitu, rudi tena. Sika neno hiyo. Rudi tena. Mahali umefanya kazi usiharibu ukitoka, hata kama wamekufuta, waambie mimi nashukuru kwa hiyo muda nimekaa hapa, Mungu akipenda tuonane tena. Sileta siasa hapa ati nitawaendea Kitui. Hata hii Biblia nitawekelea chini, mtajua mimi ni nani. Unaleta vitisho hapa na unasemanga umeokoka. Hebu nione wale wameokoka. Leo naona kama timu kubwa. Najua ukiinua hivi, inua hivi. Oh. Bwana asifiwe. Usitise watu, wewe shukuru Mungu, mwambie Bwana, ikiwa vile ni mapenzi yako, wacha niende. Mungu atatenda. Yeye ni mwaminifu. Siku moja watakuita. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yeye Simon alibarikiwa wakati ameona amekata tamaa, hakuna chochote. Najua leo kuna mtu hana chochote, hata tikiti kwa mfuko hana, hana chochote. Mungu akupe mema, Mungu alete baraka, Mungu akufanye uonekane kama vile alifanya kwa Simon, na wewe akutendee, jina lake na litukuzwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Usiku kucha hawakuwa na chochote, sasa wakasema tunaenda nyumbani. Siku moja nikamwambia mgonjwa na akaniambia, sasa vile unaniona hivi, wamesema niende nyumbani na siwezi kutembea, wamesema nisukume na wheelchair na sanga. Nikamwambia usisangae, umeokoka? Kaniambia naye uokovu bado nasikianga tu, lakini bibi yangu ndiye huwa anaenda. Unaona huko wasee wale wanasema ukienda kanisa ambia pastor hata mimi aniombee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akasema bibi yeye hapana, lakini bibi nikamwambia amini, tuanze hapa. Akafunga macho. Najua kuna kipindi kingine inabidi unaitikia kila kitu. Kuuliza unaweza batizwa. Iko maji saa hii. Lakini kama mtu ako na afya mzuri, ukimwambia unaweza okoka, hata anatembea tembea hivi. Unasema nini hapa? Okoka ubatizwe. Anakataa. Bwana apewe sifa. Lakini yeye akaniambia, mtumishi, ninaamini ya kwamba vile umeniambia hiyo neno nimeliamini. Bwana apewe sifa. Basi nikamwombea uokovu. Hapo hapo tukaanza ministry work. Bwana asifiwe. Nikamwombea uokovu na kumaliza nikamwambia sasa huyo Yesu umepokea akupiganie. Hata sikumwombea sana. Nilimwambia huyo Yesu umekubali kumpokea, sasa akuinue na utembee, hii wheelchair utaachana nayo katika jina la Yesu. Kuna mapepo mengine naweza kukufinyilia mpaka uingie kwa wheelchair, mpaka uingie mahali ambao huwezi ukajitoa mwenyewe, inahitaji kumalize, lakini hautaisha. Yesu atakuinua, Yesu atakupigania. Wale waliyekucheka watakuangalia, watasangaa, watanyamaza kimya katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Simoni akashangaa, mimi usiku kucha nimetembea nikakosa samaki, lakini vile nimekutana na Yesu samaki zimeongezeka, baraka yangu imefunguliwa. Na wewe Mungu akukumbuke, wewe ambao umetafuta baraka haujajua iko wapi. Leo Yesu aonyesane, leo Yesu aonyesane, leo Yesu aonyesane katika jina la Yesu. Mahali unaenda umuone, hata wewe useme hakika nimemuona, ni Bwana na anapendeza, amejaa neema na rehema. Bwana inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ni moja, Simon alikubali hiyo tu. Yeye alikubali na akasema hata kama nimechoka. Maisha hii inaweza chokesha mtu mpaka uone nimefika sasa mahali kazi hakuna, biashara hakuna, school fees hakuna, magonjwa ndiyo hiyo, kila kitu hakuna, lakini kwa Yesu kila kitu iko katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni wewe usijichanganye. Bwana asifiwe. Usije ukajichanganya. Bwana apewe sifa. Kuna ndugu aliniambia siku moja, hata yeye alikuwa ameona amekwisha, lakini sasa akajipa moyo na akajaribu kutest imani yake, akajaribu.
Mnasikia hiyo? Akajaribu na akasema, nataka nijaribu ili neno ambao ni neno la imani niiweke into practice, kitu ninaona sasa. Bwana apewe sifa. Ana chochote, kazi ilisimama, ana hata pesa ya kulipa nyumba, lakini kwa bahati haikuwa imefungwa, lakini anaona tu ana ile atalipa. Bwana apewe sifa. Chakula hana. Biblia inasema mwenye imani ataishi kwa imani. Akakumbuka hiyo, akaoza sufuria. Hiyo ni imani. Akaoza sufuria na stiri waya kabisa, ikang'ara, akaifunika na akasema katika jina la Yesu. Hii imani sijui kama wewe uko naye, unaonaje? Kuombea sufuria na hakuna kitu ndani. Bwana asifiwe. Yeye akafunika sufuria na akamaanisha, kapiga magoti chini akamwambia Bwana, siwezi teseka hivi na wewe huko, sitaki niende kuiba na nilichagua uokovu. Bwana asifiwe. Akawekelea sufuria mkono akasema, Bwana unikumbuke leo nisilale njaa kwa imani katika jina la Yesu. Akasema amen. Mbona Mungu sema amen? Yeah. Yeye alisema amen na sisi amen. Maana yake iwe hivyo. Bwana asifiwe. Sasa wakati amemaliza maombi, maombi imeanza kazi. Akasikia akili ingine namwambia sasa, hiyo maombi vile imeisha, usikae kwa nyumba, piga piga raundi. Bwana apewe sifa. Kutoka vile alienda kutembea kidogo, amekutana na rafiki yake aliyefanya kazi naye zamani, kumbe ameinuliwa, yeye ni supervisor kule anafanya kazi. Vile walikutana hivi, hakumuomba pesa, anataka kuona ile maombi vile inafanya kazi. Bwana asifiwe. Yule ndugu akamuuliza yeye habari ya kupotea mambo iko namna gani? Akamwambia mimi maana nilikuwa nafanya kazi nilisimama kidogo, niko tu nangojea Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Yule akamwambia sasa, nipe namba ya simu. Akamwambia hata simu yenyewe sina, lakini niandikie mahali nitajua vile tuta communicate. Kuna kipindi setani anaweza kukufinya hata kasimu kabambe kakose. Bwana asifiwe. Na hiyo kipindi ndio setani huwa anajaribu kuangalia kuambie, nenda kwa mganga ugongewe dawa ukunywe, pengine mambo ikuwe sawa. Lakini yeye aliweka tumaini kwa Yesu. Bwana asifiwe. Yeye hakukata tamaa. Basi yule ndugu akamwambia, kwa sababu tumepoteleana kwa muda mrefu, sika hii 1,000, nenda ujisikirie, tutaonana tena. Tupe Yesu makofi. Sasa ile sufuria imepata chakula ama haijapata? Wewe umeomba na umeombea sufuria na umetoka umepata 1,000, unafikiri maombi ni mchezo? Aliomba akimaanisha ya kwamba I want to test my faith. Vile nimeomba nataka kuona Mungu wangu anitendee katika jina la Yesu. Lakini wakati umeokoka wewe unalialia, unasema nimekwisa, baba yangu ni mtu mkubwa anisaidie, ndugu yangu anafanya na serikali anisaidie. Unaanza kulalamikia watu. Badala umtegemee Mungu, mwambie Mungu, sitaki niangalie chini. Kama ni mimi niko na kifungo, kifungo iondolewe, unipe connection ya mbinguni. Bwana apewe sifa. Kama ni kifungo lazima iondolewe ili na wewe ukutane na watu wa baraka. Sasa mkikutana maskini nyote mnalialia, nani atasaidia mwingine? Bwana apewe sifa. Waje upate connection, upate mtu ambaye atakwambia njia ya kwenda majuu ndio hii, njia ya kwenda kwa kampuni ndio hii, njia ya kupata kazi ndio hii, njia ya kuendea biashara Dubai, kwenda kuchukua biashara na kurudi ndio hii. Ndio hiyo tunaomba. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Mungu anaoperate. Kwa hivyo Simon angepatikana nyumbani abarikiwe. Alipatikana kwa kasi ndiye akabarikiwa. Kwa hivyo nisiombe hapa halafu unaenda unalala. Na hii blanketi ingine wameleta isiki baridi sana. Halafu unasema vile sini aliomba mambo ni sawa. Mimi simu yangu iko on, nipigiwe niitwe kazi. Unalala huko na tokea. Bwana asifiwe. Wacha kulala na useme maombi iliombwa sasa umelala. Neema ya kila mtu ni tofauti. Hata mwenye kutoka mapema kuenda kutafuta kazi anaweza pata hata 200 njiani kwa bahati, tajiri aliangusa naye anunue unga arudi aseme leo hata kama sikuingia nilipata bahati njiani.
Bwana asifiwe. Lakini kama umelala, Bwana asifiwe. Lakini hapa hakuna watu wa kulala, si ndio? Ama siku hizi wameanza kulala uta. Usingizi ilikwisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usiende ulale useme fulani atafanya, fulani ataniona. Wewe unaenda kulalamika na kusema fulani ni mtu mkubwa hajawahi nisaidia. Ninataka niombe Mungu. Mungu mwenyewe atumana akusaidie. Wacha kulalamika kwa sababu ya fulani. Mwambie Bwana, fungua nyota zangu, fungua baraka zangu, fungua njia zangu. Vile ulikumbuka Simon, na mimi unikumbuke katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana aliambiwa nenda mbele. Mahali huko hapo hakuna baraka, nenda mbele. Na wakati alikubali kusongeza masiwa yake mbele kutoka kando ya siwa, alibarikiwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Ninaona kuna mtu atatolewa mahali pa madharau, atapelekwa mahali pa heshima katika jina la Yesu. Amen. Usikae hapo ukilialia. Bwana atakukumbuka. Bwana atakuinua. Na maadui watanyamaza kimya. Wewe si unaona sasa wakati watu waliona Simon, Simon hakuwa malaika, alikuwa mwanadamu kama sisi. Lakini neema ilimsukia kwa sababu aliamini. Kwa sababu alipoambiwa nenda, alitii. Bwana apewe sifa. Na isitoshe wakati aliona amebarikiwa, alirudi tena. Tena akapiga magoti. Njia ya kupokea. Unajua hiyo ndio imeshinda Wakristo wengi. Hata paka wanatusi wachungaji wao wanawaambia pole. Hata hiyo suti umevaa ni sisi tulinunua. Si hata pastor akivaa suti yeye alikuambia unataka afae matangali. Sasa akivaa matangali ya kuambia kwanza ndio mbaya zaidi. Unaona Mungu anataka kudili na watu ambao wako wasafi, maana cleanness is second to godliness. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikae kae hivi hivi useme umebarikiwa, watu hawatakuamini. Bwana apewe sifa. Baraka za Mungu zinafuatana na wale wameamini. Hata kama unavaa hiyo nguo ya Gikomba si mbaya, lakini utavaa kwa muda. Bwana asifiwe. Ndio hiyo ushuhuda, na wewe uambie watu, zamani niliyapitia, nilikuwa navaa linganiza, lakini nimetoka hapa sasa, Mungu ameniinua, niko kwa kiwango kingine, na ninasema Yesu anaweza. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua ndugu mwingine aliniambia yeye kwanza alienda Gikomba akanunua koti mahali ingine. Sasa anasika hiyo koti kwa kamfuko, anatoa kidogo, nalinganisha na long, aone kama zinaelewana, ndio ikue suti. Unaona hiyo ni mateso sana ya Ibilisi. Sasa naye akapata moja inafanana kabisa. Akasema hapo, hata hakungojea wapime. Bwana asifiwe. Kufika nyumbani kuvaa kumbe ni kubwa. Naye sasa inamkula pesa. Mnaona maskini itakutesa. Fundi anapima na kuambia kitambo ikutose, utang'ang'ana. Utalipa gharama ingine. Lakini ile ambayo ni ya kioo, hata si mnazionanga, unawekewa hivi kabasio unaambiwa jipime hapo ikutose ndio utoke. Alafu unapewa till number. Unalipa. Lakini ya Gikomba wala mjui huko vizuri. Mimi nilienda hapa wakanitesa zamani. Sikuwa nimesika hiyo laini yao. Bwana apewe sifa. Ilikuwa 95 hapa tukielekea 96. Sasa nilipofika Gikomba wanatangaza mia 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 mia. Mimi nikafikiria ni mia. Kumbe usiposikiliza vizuri hata Gikomba ina sauti yake. Nikatoa mia nikaambiwa we ni 300. Vile unasikia mia inafaa una count. Akisema mia mia lugha ya Gikomba hiyo jue ni 200. Sijui kama siku hizi walichange. Iko hivyo? Oh. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa sababu nilipenda hiyo nguo ilibidi niongeze. Na nikajua lugha yao. Kwa hivyo inasemekana kana wao ujue tabia zao na mienendo yao. Bwana apewe sifa. Sasa hili neno Yesu alipohubiri lilimpata Simon.
Na mimi nimehubiri ili neno likupate, likufanye uwe wa baraka, usiwe mkiwa, uwe mbarikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna uponyaji ndani ya Yesu, kuna baraka ndani ya Yesu, kuna kuinuliwa ndani ya Yesu. Wakati ambao umeamini, umesema mambo ya dunia mimi nimeyapigia kwa heri, ninataka nisonge mbele. Hata kama maisha ni magumu, Yesu wangu atanitetea, Yesu wangu atanipigania na atanionyesha neema yangu iko wapi, ili na mimi nisiendelee kuteseka katika ulimwengu huu. Kila jambo unapotaka kwenda, hata kama ni safari, mwambie Yesu, nitangulie, niongoze katika safari. Bwana asifiwe. Unaweza fika hata Jomo Kenyatta, unaenda safari, ndege ikuache, ndege ikuache hapo. Mambo ni mawili, inaweza kuwa shetani anaingilia ama Mungu hakutaka uende na hiyo. Mambo ni ngapi? Kwa hivyo ujue ni kikwazo kunaenda aje kabla hujaanza kusema shetani ashindwe hapo kwa airport. Na mmoja mambo mengine nataka hekima. Hata kwa hoteli usiende kwa hoteli unaona watu wamekaa kila mtu anakula unaanza kusema nimetakasa hii chakula katika jina la Yesu. Kwa kila mtu anaangalia kwani crusade iko hapa? Unaenda na hekima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila kifungo maandiko imesema vizuri, alijitenga. Uende na hiyo nyumbani. Alijitenga akaenda kando, akaomba peke yake. Kuna malaika anapenda kukuzungumzia wewe as an individual bila group, na kuna malaika wa mkusanyiko kama hapa. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema mahali walipo wawili watatu kwa jina langu waniite na waombe chochote, nami nitawatendea. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kuna wengi mimi ninajua wanaona kama mambo yao imechelewa. Bwana apewe sifa. Haijachelewa, wakati wa Bwana umefika. Bwana inuliwe. Hilo ndilo neno Mungu alikuwa anataka upate. Bwana apewe sifa. Ili utembee na hilo neno kwamba nimetembea kwa muda bila chochote, lakini leo kwa neema ya Mungu, Mungu amenikumbuka. Na wewe utembee useme vile ulikumbuka Simon na mimi unikumbuke. Uende na hiyo tu. Bwana asifiwe. Wewe mwambie vile ulikumbuka Simon, maana alikuwa ameisha. Shida kubwa tuko naye kwa makanisa leo ni vile Mungu akikukumbuka wewe umkumbuke. Ukumbuke hata familia. Unasahau. Bwana apewe sifa. Nataka kuomba ili Bwana awabariki. Maana amenipa mamlaka ya kusema mbarikiwe na mbarikiwe. Amen. Shida ni kwamba wasee wote inua mkono. Hapa naenda pole pole tuelewane. Si mnanielewa? Mnachelewa kuinua kwa nini? Oh. Bwana asifiwe. Tunataka tuweke ahadi. Weka mkono chini tuelewane. Bwana asifiwe. Kwa wale wameinua, kuna wengine wako na kitu, wengine hawana. Wale wako nayo, mimi nimeambiwa na Roho wataongezewa. Na wale hawana watapata. Hiyo neno uende nayo nyumba. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu maandiko imesema hapo mwisho kwamba hiyo ripoti iende kwa kuhani na iwe ushuhuda kwao. Sasa ile kitu nashangaa, sisemi kwa hawa, si hawa wameokoka hawa wazee. Eh, hawa wameokoka. Shida ile iko, utakuta wala hawajaokoka, ushuhuda mzuri inafaa ianze nyumbani. Ushuhuda mzuri tunaita a true testimony. Ianze wapi? Nyumbani. Ndio mama aone siku hizi mzee amebarikiwa. Mzee akibarikiwa, tumebarikiwa. Kwa hivyo kama maziwa ilikuwa inaliwa kabaketi kadogo, inunuliwe kubwa ama iongezwe mbili, si ndio? Bwana apewe sifa. Na watu wakule kitu tunaita balanced diet, sababu umepata kazi. Bwana asifiwe. Ndio sasa kule nyumbani baraka idumu. Lakini sasa ukihesabu pesa pande hii pande hii itakuaje? Bwana apewe sifa. Na wale wa mama wainue mkono. Unajua we ni mama. Si nataka kumaliza. Oh.
Mko na kazi? Hiyo ni sawa. Bwana apewe sifa. Vile nimeangalia hivi, nikiita hapa uokovu najua wengine hawatakuja. Lakini vile nimeangalia hivi, nimeona katika roho, sababu mimi ni nabii. Kuna wengine wako na chama tatu, lakini mzee anajua moja. Wako hapa tu. Alafu nikiwaambia inua mkono hivi niseme mbarikiwe, kila mtu atainua. Na hii mkono ina receive power kutoka mbinguni. Lakini iko ujanja hapa, sio kutaenda aje. Sasa hii chama yenye imefichwa wakati unalipwa inaenda wapi? Bwana asifiwe. Haya, hapo mtajijasia. Kama mzee pengine hajaokoka, hajui mlango ya kanisa, ni mlevi, na wewe umeficha ili uokoe familia, well and good. Lakini kama unaficha kwa nia mbaya, hiyo tena ni mbaya. Bwana apewe sifa. Kwa sababu maandiko imesema kama vile ilivyoamriwa na Musa, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani na mtoe ili iwe ushuhuda. Kwa hivyo ile inafichwa, iwe nyumbani, iwe kanisani, watu wamebarikiwa, wataki kutoa ushuhuda, hata kusimama kusema Yesu ni Bwana ni ngumu. Hiyo peke yake itakunyima baraka. Maana umeenda hukuwa na kazi, umeombewa, umebarikiwa. Lakini hata kusimama useme mkiniona hivi Yesu ni Bwana amenitoa mbali, hiyo inakuwa ngumu. Maandiko imesema Simon alipobarikiwa aliambia wengine kuja, mimi nimepata baraka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ile kanisa ya ukweli Yesu aliwacha ni ile ambayo inaachilia baraka kwa watu. Nendeni mkabarikiwe na neema ya Bwana iwatoshe. Hiyo ndio baraka tumeachiwa. Kwa sababu hiyo mamlaka ya mbinguni mimi nimepewa. Nikisema ubarikiwe na wewe useme amen, basi umepokea. Lakini isiwe umebarikiwa, tukisema tunataka kuchanga, uonekane kwa mchango. Tunataka tupeleke marehemu nyumbani, uonekane. Tunataka tutolee watumishi sadaka ya shukrani, wanatuombea vizuri, uonekane. Wewe unaonaje? Ni maandiko, sio mimi, ni maandiko. Hauta ni maandiko. Sema amen. Hiyo ni maandiko. Bwana apewe sifa. Ndio usiende ukilalamika ukisema naona fulani alikuja juzi amebarikiwa. Ni kweli amebarikiwa na atazidi kubarikiwa kwa maana anatii. Amen. Kwa maana anatii na anajua kupokea. Mtu wa kutii kupokea ni raka. Maana yeye anasikia ya kwamba Bwana ameitana, anaitika. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kanisa inaweza pata nguvu wakati watu wa kupokea neno, kupokea ujumbe, wabarikiwe. Nyumba, familia inaweza barikiwa sana wakati hakuna ujanja na hakuna password. Hapo mmenyamaza sana kwa password, ni nyingi. Simu imewekwa password. Ule alikuwa ameweka password zamani, siku hizi alitoa. Sisemi saa hii, zamani. Unaweza inua mkono niombe. Si saa hii. Mnaangaliana aje? Oh, mmoja ndiye ameinua. Ama mchanielewa? Oh, iko hata saa hii. Oh, iko. Password ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale wameokoka tena password ni mzuri. Unaficha nini hapo? Haya, kila siri iliyofichwa ifichuliwe katika jina la Yesu. Amen. Hiyo unajua imeingia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Tunataka tuombe Mungu ile baraka ilipeanwa Simon akapewa kwa sababu alikuwa na chochote. Ujumbe wa leo. Alikuwa na chochote. Alitafuta hakupata. Na wewe umetafuta hujawahi pata. Naomba leo ukienda upate katika jina la Yesu. Na Bwana akutangulie upate na upate nyingi katika jina la Yesu. Ili kanisa isilemewe, familia isilemewe, school fees isikose na Yesu atawale. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mzazi mwingine alikufa na hata ikawa ni aibu kubwa. Alikufa, alikuwa amebarikiwa, Lakini hakujua kutumia pesa vizuri. Pesa alikufa kama ziko kwa account. Kuna watu wako very mean. Mean kabisa, hata wakati ako na pesa anakuambia sasa ndio kumekauka. Kuna kitu kabisa. Imagine alikufa na 2.8 million ziko kwa account na hakuenda hospitali. Anasema watoto wangu ni kubaya, kama ningekuwa na pesa ningeenda hospitali, lakini hakuna. Na hako nayo. Sasa wakati amekufa, mtu kama huyo hata kuvaa vizuri hawezi. Anaona hawezi kugusa hiyo pesa. Lakini sasa itaguswa na wengi na wengine. Kwa hivyo wakati umebarikiwa, vaa vizuri, kula vizuri. Ukienda nyumbani nunua bagi hii imekuja kama ile tulivuruta hapa. Siku hizi barabara nafikiri hata kama ni hii haijawekwa lami wamekanyaga vizuri. Unavuruta hata huko. Si maandiko inasema ni baraka? Sasa wewe umeweka mizigo. Umeweka shopping, tena utabeba, si uvurute? Ndio wajue umekuja. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Na unajua hutavuruta sana, mtu mwenye pesa anafua tu. Sasa si maandiko imesema Simon alipofanya mkono tu, si walikuja? Kwa sababu kuna pesa. Huyu amebarikiwa. Hii samaki ni pesa, ni utajiri, ni mali. Kwa hivyo wewe ukionekana watasema huyu ni mtoto wa fulani. Hata mzigo bagi hiyo kitambo uvurute uende mbali utabebewa. Bwana asifiwe. Na si nimekuambia sasa siku hizi gari zimejaa kila mahali. Wacha kuenda hivi hivi unajiangusha. Bwana apewe sifa. Simon wakati alibarikiwa, maandiko yanasema hakurudi nyuma. Aliwacha ile vitu ya kumsumbua nyuma na akaenda mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo na wewe wakati ambao unatokea, Bwana apewe sifa. Tokea ili wajue ya kwamba unajua hiyo ndio njia ya kutisa mrogi ule alikuroga ushago. Aliposikia umekuja mjini akasema mjini ukauke. Sasa akikuona anaona huyu ndiye alikauka kweli. Anaona huku kauka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama ni kugumu, usionyeshe mchawi ni kugumu. Wewe enda kama shujaa, shujaa wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Si kuna mafuta hata hii ya bei kidogo. Si hata ukijipaka na umeombewa, taika anointing kidogo una sign, lakini usisign sana, una sign kidogo. Wanaona alikuja. Bwana asifiwe. Unajua unaweza toka hapa na matatu mpaka karibu na kwenu hapa chini. Naambia mtu wa taxi, chukua 400, 500 ni drop home. Pesa kidogo tu. Na usichukue ile taxi imeisaiza sana. Itakuharibia CV. Bwana asifiwe. Ikiwa karibu, unajua wana charge according to the mileage. Sasa ukiwa pale unapima, usilipe pesa mingi. Alafu inafika wanafikiri ni mgeni ametoka mbali, unatoka ndani. Kila mtu ananyamaza, hata kale kamurogi kanasema ni yeye. Bwana asifiwe. Na unawasalimia pole pole, umechange maongeo, huongei kama zamani, mpaka wanabaki wakiulizana, huyu mtoto aliharibika, aliandikwa na serikali, aliandikwa na kampuni kubwa. Tunaona zamani alikuwa mtu wa maneno mengi, lakini sasa vile amekuja hata haongei sana, na isitoshe ameletwa na gari. Wanabaki wakifanya hivi, ameletwa na gari. Usiku huo wanaitana wanasema emergency, mkutano emergency, kumeharibika. Ameletwa na gari. Mpaka anaongelesha, anaambiwa usiingie kwa mtaro. Ni nini? Ameletwa na gari. Nani? Ameletwa na gari. Wanamuuliza ni nani? Mpaka kichwa karibu imeharibika. Ameletwa na gari. Bwana asifiwe. Na hiyo nguo utakuwa umevaa hiyo fashion ya waiona ni ya mjini. Hiyo ni ya mjini. Sasa wanashindwa kulienda aje. Tunataka tuombe wachanganyikiwe hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiende unaogopa. Unataka sasa nani atakuja kuona? Bwana apewe sifa. Sasa wakiona hivyo hawatakuroga tena. Bwana apewe sifa. Lakini ukificha wataendelea. Utasema, "Ni yeye, tulimumaliza huyo." Wacha wakuone ndio wakiitana mikutano yao ya emergency, na tumeweka maombi na umeombea na mafuta hapa. Hiyo mikutano inagonga ukuta katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa.
Hiyo mkutano wataweka na hawataelewana. Haleluya. Wakisema wafunge kazi wanajifunga. Wakisema wakuruhusie magonjwa wanagonjeka. Wakisema wakuruhusie ajali wanagongwa na pikipiki. Hata hawatagongwa na gari, pikipiki. Huko usago inawagonga. Mpaka wanasema sasa mikono yote juu, tumemwachilia. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima tutembee kama wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitembea nyumbani mahali unajua hiyo samba ilikuwa na maneno zamani, pita hapa na useme sasa nimeitakasa katika jina la Yesu, na hiyo vita yote ikwisha. Wacha kusema ati utapita kando. Sasa utapita kando namna gani? Pitia hapo, maana umefunikwa na damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Biblia inasema sisi ni wabarikiwa, na mahali tutakanyaga ubaya wote utaondolewa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitoka hapa wacha kuwa na wasiwasi. Bwana inuliwe. Tembea kama yule aliyeokolewa na akafunikwa na damu ya Yesu. Tembea kama shujaa, tembea kama this man Simon, kwa sababu yeye alipojua amepatana na Yesu aliendelea mbele. Akasema ni ukweli, nimepatana na Yesu. Hata kama walisema hutasomesa, watasangaa, watasoma, wataingia kwa ndege, wengine watakuwa naonda wa meli. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunataka tuombe shetani achanganyikiwe katika jina la Yesu. Hata timu yake yote ichanganyikiwe. Vile walisema hutasomesa, wasome hata wawe naonda wa meli katika jina la Yesu. Wachanganyikiwe, maana Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Tusimame, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yeye ni mwenye mamlaka. Yesu anaweza. Haleluya. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka. Neno limesema Baba, kupitia kwa neno lako Yesu alihubiri wakaamini. Hilo neno lilimfanya Simoni akainuliwa. Hata mwenye ukoma alipona, maana alinyenyekea, maana aliamini. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye rehema, kunaye wengine hapa, kunaye wengine mbali, wamesumbuliwa na magonjwa, wamesumbuliwa na madeni. Baba, naomba uingilie kati. Baba, naomba uingilie kati. Yesu Kristo uingilie kati. Mahali hakuna njia Baba, ukatengeneze njia. Mahali wanaona wamefika mwisho, mwisho wao Baba, wacha uwe mwanzo wako kuwainua na kuwabariki katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mwenye uwezo ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye neema ni wewe, mwenye kuinua ni wewe, mwenye kubariki ni wewe, mwenye kutenda ni wewe. Tamalaki Baba, tawala Baba, onekana kwa maisha yao, onekana kwa njia zao. Wale waliofinyiliwa, wale wametafuta kazi kwa muda mrefu hawakupata chochote. Baba Simon alichoka usiku kucha hakupata, lakini Yesu mwana wa Mungu ulipoingilia ndani alipata. Baba, ninaomba Jehova, ninaomba mwana wa Mungu, mahali wanaenda Baba wafanikiwe, mahali wanaenda Baba wapate baraka. Kwa borotorobo labai ninge Yesu ribagantarabosaya, mahali wanaenda wainuliwe, mahali wanaenda wabarikiwe, wauone mkono wako. Kwa ndoa waone mkono wako, kwa biashara waone mkono wako, kwa kazi waone mkono wako. Oh, kwa magonjwa wakuone, uwaponye walio na magonjwa, walionewa na ibilisi, uwape amani Baba, uwape amani Baba, uwape amani Baba, uwape amani Jehova, uwape amani mwana wa Mungu. Wale wanapigwa na mapepo usiku wa gharari Baba, usiku wa gharari Baba, hiyo mapepo iondolewe, hiyo machini iondolewe, hiyo vita iondolewe. Yesu tawale, Yesu tawale, Yesu naomba utawale, Yesu naomba utawale kwa maisha yao, utawale kwa njia zao, utawale kwa kazi zao, utawale kwa biashara, utawale kila kona. Yesu utawale. Wewe ni mtawala Baba, wewe ni mtawala, wewe ni mfalme, Mungu mwenye nguvu, wastahili Baba, wastahili Baba. Kila vita ya ibilisi ukaisimamishe, kila vita ya shetani ukaisimamishe milele, kwa sababu wewe ni Mungu, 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 kwa sababu wewe ni Mungu. Yule aliyefungwa Baba ili asione baraka yake mahali iko Baba, yule gula gai nenge Yesu ribagantara bosaya, hiyo kifungo iondoe, Hiyo kifungo iondoe, hiyo kifungo iondoe. Yoyote amefungwa ili asibarikiwe, tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho. Roho ambayo imezuia neema na baraka iondolewe. Roho ya maadui, roho ya maadui iondolewe. Roho ya wachawi, roho ya waganga, roho ya kunyang'anya baraka iondolewe, iondolewe. Roho ya vita Baba iondolewe. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, magonjwa ishindwe, vita ya shetani ishindwe, vita ya shetani ishindwe. Naomba Yesu utawale, naomba Yesu utawale. Vile ulimkumbuka Simon, vile ulimkumbuka Simon, uwakumbuka Baba, uwakumbuke Baba, uwakumbuke Baba, uwakumbuke Baba. Omba dakika 5 ukimaanisha, mwambie Bwana akukumbuke. Yale unahitaji mwambie katika jina la Yesu. Bori tarabosaya ninge Yesu rogoi Baba Petero kula kai. Simon aliomba akasema, wametembea usiku kucha hawakupata chochote, lakini akakubali, lakini akakubali na akasema kwa neno lako atasusa nyavu, ataendelea mbele. Alipoendelea mbele, saini ya kutii, neno limesema alibarikiwa, alibarikiwa Baba, alibarikiwa Jehova. Ninaomba Bwana, ninaomba Mfalme, ninaomba Jehova ukakutane na mahitaji Baba, na mahitaji ya watu wako vile wanakuomba Baba, uwakumbuke Baba, uwakumbuke Jehova, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye nguvu, uwakumbuke Baba vile ulikumbuka Simon Baba, uwakumbuke Baba, uwakumbuke Baba, uwakumbuke Mungu, uwakumbuke Baba, wale wameona wamefika mwisho, uwakumbuke Jehova, uwatakasa Baba, uwape neema Baba, uwape baraka Baba, uwainue Mungu wa rehema, utukufu ukurudie. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye neema, unastahili, unastahili, unastahili Baba. Kutana na mahitaji yao, kutana na mahitaji yao, wabariki Baba, usiwache walemewe, usiwache walemewe. Tembea nao Baba, ile ombi wameomba, yoyote wameomba kulingana na mahitaji yao, naomba watende, naomba watende. Simoni akasema usiku kucha hatujapata kitu, lakini kwa neno lako tutasusa nyavu. Bwana wa mabwana, Mungu mwenye rehema, mahali wanaenda, nenda wabariki, nenda wainue, nenda waongezee neema na baraka Baba, wakauone wema na mkono wako. Wale wamechelewa, wanaona ndoa imechelewa, uwakumbuke Baba. Wale wanaona kazi imechelewa, uwakumbuke Baba, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu, uinuliwe milele, tukuzwe milele. Umetenda Baba, pokea sifa, pokea utukufu, mwana wa Mungu. Santarabo sigaradaya ninge Yesu rebai, ninge Yesu radin bori tasaida ninge Yesu rebai. Haleluya. Bori tarago ninge Yesu rebai. Wastahili Baba, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, wewe ni mwaminifu. Simoni alipoomba ulimpea baraka. Ninaomba Baba, ninaomba Mfalme, yoyote ambaye ameomba, ameomba akimaanisha, nenda umukumbuke, nenda umukumbuke. Mwenye ameomba kazi, umukumbuke Baba. Mwenye ameomba amani, apokee amani. Mwenye ameomba kuinuliwa, umuinue Jehova. Mwenye ameomba uponyaji, umuponye Baba. Mwenye ameomba Baba kusimama Baba katika wokovu, umukumbuke Baba. Wastahili Jehova, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, wakumbuka watu wako, wakumbuka watu wako, wakumbuka watu wako, wakumbuka watu wako. Wastahili Baba, wape neema, wape kibali mahali wanaenda, wacha wakuone, wacha wakuone, wacha wakuone, wacha wakuone kwa njia sawa Baba. Naomba wakuone Baba kwa mamlaka ya mbinguni, kupitia kwa maombi haya wakuone Jehova, kwa kazi wakuone, umalize roho ya fitina mahali wanafanya kazi, kwa ofisi sawa Baba, utamalaki utawale. O Jehova Mungu mwenye rehema, uwakumbuke Baba. O Jehova, uwakumbuke Rabi, tukufu kurudie. Unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni mwenye rehema, wastahili, wastahili, wastahili Baba, wastahili Baba, wastahili Baba, wastahili. Pokea sifa, pokea utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu uri tatala landalagoria Nenderebosika rata saidarekai nenge Yesu ribai. Haleluya. Santarabosaya nenge Yesu ribai. Shindo kasi ya Ibilisi. Yesu wainue. Sante Baba, sante Mtakatifu kwa sababu umetenda. Pokea sifa, pokea utukufu kwa sababu wewe ni Bwana. Umetamalaki, umetawala, umeachilia baraka zilizokuwa zimetekwa nyara na yule mwovu Ibilisi. Baba, naomba katika jina la Yesu urejeze baraka zao, uwainue katika jina la Yesu, uwatendee mema na kwa njia zao wakauone wema na mkono wako. Haleluya, haleluya. Na kuomba Mungu Baba wa Ibrahimu na wa Isaka na Yakobo, Mungu uliye na uwezo na mamlaka, Mungu unayebariki, ninaomba uwabariki vile ulibariki Simon, na sisi utubariki, maisha yetu yote ibadilike. Waliyesema tukae chini waipike milele, utuinue, kwa sababu wewe ndiye Mungu unayeinua wale wamechagua kukuamini na kukutumikia. Nimeomba baraka yako isuke juu ya kila mmoja, kwa sababu wewe ni Bwana. Uwajalie neema na baraka za Roho Mtakatifu siwatawale sasa na milele. Mahali walikuwa wameona wamefika mwisho, wacha wapokee neno la neema la mwanzo mpya katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu Baba awabariki na Mungu awalinde.
Sikujui, sikujui wewe, kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe, watakuwa ondoka uende. Sikujui, sikujui wewe, kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe.
Name is Enoch and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 3 verse 1. Says, "My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandment." Thank you.
Kwa majina ni Moses Livanzi na niko na shairi. Education, education, education is my key. Father, mother, give me education. Education is my key. Asanteni.
My name is Joseph Nyancha and I have a shairi. Maisha ni mambo yanaisha, yamejaa huzuni na raha, yana thamani kubwa, tuyatunze vizuri maisha. Maisha ni matamu kama halua kwa tende ushinde, lakini mafupi minisketi kama, tuyatunze vizuri maisha. Asanteni.
My name is Shannon and I have a poem. Father, mother, where did you go? We no longer see you. How have you been? Do you remember you have kids? Since you got a big job, bought a big car, bought a tablet, and a big phone, you forgot all about us. You wake up very early in the morning, leave for work. You don't know how we have slept. You hired a house girls ndio tusifanye kazi. Bravo for that. But who will teach us to be big men and big women who are just like babies? Do you know even which class I am? School meeting you don't attend. You also say, tuko busy sana. Dad, Mom, I would want your company. Sit down with you, have a laughter together, tell you about school and my personal life. Do you know personal life? Parents, set time to know your kids. Your presence matters more than your presence. Thank you.
My name's Ian and I have a song. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimekimbia kote kote, na hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimekimbia kote kote, nimezunguka kote kote, na hakuna na hata kuwepo.
My name is Caleb Nyamoya and I have a song. Say yes to Jesus, say yes to Lord, say yes to the living masters, say yes to Jesus, say yes to Jesus, say yes to Lord, say yes to the living masters, say yes to Jesus, say no to Satan, say no to devil, say no to the evil spirit, say no to Satan, say no to Satan, say no to the devil, say no to the evil spirit, say no to Satan.
My name is Membe and I have a song. Usiku waendelea, mchana umekaribia, tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia, tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na wachunga kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni za busara kama nyota. Jiandalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na wachunga kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni za busara kama nyota. Jiandalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenu, Siyo kwetu, tuwe safiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tujipe moyo tutashinda, tujipe moyo tutashinda. Dunia ndugu siyo kwetu, tuwe safiri wapitaji, japo mateso